Ndugu zangu wanasheria, mawakili na mahakimu, hii ya kwenu inawahusu. Wewe kuvaa suti nzuri, tai kubwa, kuwa na degree, masters ama PhD hakukuzuii wewe kurogwa. Naam, na huu ndio ukweli. Nisikilize kwa makini. Nitatoa mfano tu uliokuwa hai. Kwa mfano, wewe kama mwanasheria umeletewa kesi ya ubakaji au kesi ya mauaji, na aliyeleta ni mshtakiwa au ndugu wa mshtakiwa, kwamba wana ndugu yao ambao wanajua kabisa huyu ndugu yetu ameua au amebaka. Sasa wewe mwanasheria una wajibu wa kufanya unavyojua wewe ili yule muuaji au mbakaji asifungwe, asipitiwe na mkono wa sheria. Maanake utajua wewe unapopita, utajua wewe unachokifanya. Lakini ukiangalia upande wa pili, huyo aliyofanyiwa hicho kitendo, kama ni mauaji au ubakaji, na yeye ana ndugu zake. Huenda hao ndugu zake hawana pesa, hawana hizo milioni 3, 4, 5 za kuweka mwanasheria akasimama mahakamani kutetea haki ya ndugu yao. Huyu aliyokuja kwako wewe, hiyo pesa nayo. Mwelekeo wa kesi unavyoelekea, wao wanaweza wakashindwa kutokana na vifungu tu vya kisheria, lakini ndugu hao wanaweza wakajichanga hao wakapata 500,000, wakamwendea mganga mchawi akakutengeneza wewe mwanasheria unayesimamia hiyo kesi, akakutengeneza wewe hakimu unayeendesha hiyo kesi. Kuna watu wanakuwaga na kesi za mabilioni ya pesa. Yaani mtu anaona kwa mwenendo wa hii kesi naweza nikapoteza mali zangu zote. Kesi hii ikisimamiwa na mheshimiwa hakimu fulani, mali zangu zote zinaweza zikapotea. Mabilioni na mabilioni ya pesa. Hivi unadhani mtu wa namna hii anashindwa kutenga milioni 10, 20, akasambaza kwa waganga wake 10 au 20, kila mganga milioni milioni, akapeleka jina lako wewe mheshimiwa hakimu, nitengenezeeni huyu mtu? Mimi kuna kesi nilishawahi kuletewa, ilikuwa maeneo ya huku bara vijijini. Kuna mheshimiwa mmoja alipelekwa huko katika mahakama ya maeneo husika, na kuna kesi aliletewa akaihukumu. Baada ya kuitolea hukumu, siku iliyofuata anaingia katika chumba chake cha mahakama, anahisi ile mahakama inazunguka, yani kile chumba kinazunguka, anashindwa kufocus, anashindwa kufanya chochote. Akitoka tu nje ya mahakama yupo sawa, wala hamna shida wala hamna neno, lakini kitendo cha yeye kurudi ndani, akikaa katika kiti chake, anahisi chumba kinazunguka. Mwisho wa siku akaomba uhamisho. Kwa hiyo kuwa na degree, kuwa na PhD, kuwa na masters hakukuzuii wewe kuto kurogwa. Na kazi mnazofanya nyinyi ni kazi za hatari sana, kazi ngumu mno. Asiwadanganye mtu. Hao masinia mnawaona masinia wanaowaaminisha nyinyi kwamba haya mambo ni ushirikina, sijui haya mambo yamepitwa na wakati. Hao wanahangaika kuliko mnavyojua nyinyi majunia mliotoka TLS juzi hapa. Wana waganga wao wanawaagiza kwa ndege, wao wenyewe wanasafirigi usiku kwa usiku kwenda huko maporini kujitengeneza. Hao masinia mnaowaona hao ambao ni very intellectual, mnaowategemea na kadhalika na kadhalika, wana watu wao wanaowategemea. Hawawezi kuwaambia kwa sababu ya mazingira na nature ambayo nyinyi mnafanyia kazi, lakini wana watu wao. Nyinyi huku chini ndio mnaona haya mambo hayapo, subiri upigwe mashine. Wanasheria, mawakili na mahakimu, fanya ufanyavyo, muombe Mungu wako. Tafuta ustadhi awe anakufanyia visomo vya kinga. Tafuta shekhe yoyote unayemwamini awe anakufanyia visomo vya kinga, kujilinda na madhila na matatizo ambayo unaweza ukakumbana nayo. Naitwa Sheikh Shariff Said John. Assalamu alaikum.